Ya wanadamu, hiyo ni fikra za wanadamu, lakini ya Mungu ni tofauti na yao. Bwana asifiwe sana, haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Na mwanaume akamwita mwanamke, akamwita nani? Mwanamke. Alimwita nani? Alimwita mwanamke. Ndio kama mwambie hakumuita mbwa. Mwambie mwenzako hakumuita mbwa, hakumuita ghasia, hakumuita takataka. Iko watu wameoana lakini wako na majina, wako na majina. Wanawake wengine wanaita waume wao kimutu, kimutu. Wanawake wanaitaka wanaume kimutu, na unajua kimutu ni kigosti. Bwana asifiwe. Kimutu ni kigosti. Kuna wanawake wanaita waume wao kimutu, kuna wanaume wanaita wake wao takataka. Maandiko inasema akamuita mwanamke, hakumuita majina. Nyinyi ambao mko hapa bado mnaendelea kuita waume zenyu na wake zenyu majina, munafanya makosa. Mwite vile Mungu alimleta mbele yako, mwite na jina lake. Hata wakati mmekosana, hata wakati hamuongeleshane, majina yabaki kuwa yale yale. Lakini leo majina yanabadilika, mambo yanabadilika, mpaka mwanamke anakaa kwa nyumba anashangaa na vile huyu mwanaume anamuita, mpaka mwanaume anakaa kwa nyumba anashangaa na vile mwanamke anamuita majina. Kwa nini ananiita hivyo? Kwa nini ananiita hivyo? Tuache kuitana majina, tuitane vile Mungu ametuweka. Weka mkono juu, sema amen. Weka mkono juu, sema amen. Hizi ndizo vitu zinachangia kuharibu ndoa. Majina yanaharibu ndoa. Maana unamuitanisha sijui ni nani, mpaka watu wanaenda mpaka kuita wake zao malaya wewe, takataka wewe. Mke wako akikimbia sokoni kununua kitu, akirudi unamwambia umetoka kufanya umalaya. Hey, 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 hey. Ni nini mbaya? Tuchunge ile jina ambao Mungu alitupatia, hata tukikosana majina wacheni. Wacheni kuitana majina. Angalia vile umemuitanisha na kwako, angalia vile umemuitanisha na kwingine, umemuitanisha na marafiki zako, umemwita majina mengi. Leo ninaomba Mungu akufungue katika jina la Yesu. Majina yote mnaitana ambayo inaumiza moyo, ambayo inaharibu, toeni kabisa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tutoeni hiyo majina ambayo hayaleti furaha katika ndoa zetu, ambayo inaleta huzuni, ambayo inahuzunisha. Ndoa ziko na mambo mengi. Ndio wewe umekaa kwa ndoa, umekaa kwa ndoa kipindi kirefu, ndoa iko na mambo mengi. Na nyinyi ambao mko kwa ndoa, ndoa yamejawa na mambo mengi, lakini watu wawili wakikubaliana, hakuna changamoto ya ndoa ambayo hawawezi wakayashinda. Ndoa imejawa na mambo mengi. Ndoa imejawa na mambo ya kuhuzunisha. Ndoa imejawa na kukosana, lakini tunapaswa kujua ya kwamba tukikubaliana, ndoa itakuwa na shida na itaendelea kuishi na shida ikiwa watu hawatakubaliana. Ndoa zitaendelea kuwa na shida na ndoa itaendelea kuwa na matatizo ikiwa hatutajua mahali pa kupeleka shida zetu na ni nani tunapelekea shida zetu. Mahala pa kupeleka shida zako na ni nani unapelekea shida zako. Leo mtu akikosana na bwana yake, mara moja anaamka katikati ya usiku amepost kwa FB. Yeah. Leo watu wako nje, lakini utajua kenye kinaendelea hiyo ndoa hawaelewani. Hawaelewani. Maana shida ikitokezea kidogo mtu ameirusha kwa FB. Matatizo ikitokea kidogo.
Amerushia dunia nzima, mpaka nikaona mwingine akiuliza kwa FB, kukikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mtu afanye aje? Mwingine akamwambia kuja nikuoe. Kwa sababu shida kidogo Facebook, shida kidogo Facebook, shida kidogo marafiki. Ni vibaya sana. Lazima tujue ni wapi tunapeleka shida zetu na ni nani tunapelekea. Ni wapi na ni nani. Penye unapeleka shida zako, wengine wenu mlizipeleka, ndio shida ikaongezeka, ndio shida ikakwama, ndio kukaharibika, ndio ulikuwa unaenda kupeana information ni kubaya kwangu, na mwenye ulikuwa unapeana information anaonaga mke wako ni mzuri sana. Ni wapi mnapeleka matatizo yetu wakati kimeharibika? Sio kwa marafiki zetu, sio kwa kazi zetu. Tuko na watu wa kupelekea, mchungaji. Sio mtu wa kwanza utakayepatana na yeye unamwambia vitu yote yenye uko nayo. Kila saa matatizo ikiwa kwa ndoa, lazima utaonyesha ulimwengu mzima. Unakuja unakaa kwa kazi, unakaa ukiuliza ni nini na mama nani, haki ukijua kenye napitia kwa ndoa. Kwa nini unakaa style ya kuambia watu kuna shida niko nayo, mnisaidie? Ndio watu wakuulize mbona umeboeka leo, unamrushia mara moja. Unajua jana tulipigana na mzee. Unajua jana kulikuwa hivi na hivi. Unajua jana mzee alifanya hivi na hivi na hivi. Kwa nini usitokezee mchana ukiwa sober? Kwa nini usitokezee mchana na uweze kukua kinga ya ndoa yako? Hata kama kuna shida, kuwa kinga ya ndoa yako. Lakini vile unafanya vitu, unafanya ili ulizwe ni nini mbaya, ukimbia mara moja useme mume wangu, ukimbia mara moja useme mke wangu. Na hiyo ndio imevunja ndoa nyingi, hiyo ndio imeleta shida kwa ndoa, hiyo ndio imetatiza wengi. Ninawaomba twendeni kwa magoti, ikiwa ngumu zaidi, endeni kwa mchungaji. Leo unakosana na mke wako, mke wako anapigia mama yake simu, mama, huyu mtu leo kijana anakosana na mke wake, kijana anapigia mama yake simu. Unajua hata jana nimekuja nimechoka, huyu bibi hajanipikia chakula, hajanifanyia. Wewe unafikiria ukiambia mama yako hivyo, na vile mama yako anakupenda, na vile mama yako anakutakia mazuri, ni nini unafanya? Unapomoa mke wako kwa mama yako. Na ndio maana ninasema jipatie nafasi ya kuweza kukomaa hata kiakili. Narudia tena, jipatie nafasi ya kukomaa kiakili. Hii mambo ya kustaki bwana yako kwa mama yako ni utoto na ni tabia mbaya na ni dhambi. Hii mambo ya kijana kuongea na mama yake na baba yake kuhusu bibi yake, huyu bibi sijui anakaa aje, huyu bibi sijui ako aje, ni utoto, ni tabia mbaya na ni mbaya. Na that's why nasema kubali kukomaa. Vijana, usiingie ndoa kabla hujakomaa. Kukuwa na kazi sio alama ya ukomavu. Kukuwa na biashara sio alama ya ukomavu. Kukuwa umesoma sio alama ya ukomavu. Tunahitaji ukomavu wa akili. Tunahitaji ukomavu wa akili. Shida zetu tuzitatue, zikizidi zikuwe ngumu, twendeni kwa mchungaji. Twende kwa mchungaji, tusiende kwa marafiki zetu, tusiende kwa nani, tusiende huko kwingine. Na kwa sababu sisi ni watu wa kanisani, kanisani hakukatazwi hata wale ambao hamujaokoka, mkiwa na shida msikuje hapa. Mimi natatua shida za watu wengi hapa, wote wawili ni walevi na walikuja.